Tathmini ya hali ya mabenki yetu na taasisi ya fedha inaonyesha kuwa mabenki yetu yako imara na salama, yana mitaji na ukwasi wa kutosha. Kiwango cha mitaji ikilinganishwa na mali iliyowekezwa, kwa Kiingereza tunasema total capital to total risk weighted assets and off balance sheet exposures, kilikuwa asilimia 17.8 kikilinganishwa na kiwango cha chini kinachotakiwa kisheria ambacho ni asilimia 10. Ukwasi ni kiasi cha fedha kilichopo katika uchumi na kwa kawaida inajumlisha fedha taslimu na amana katika mabenki zilizopo Benki Kuu. Zipo benki zilizopata msukosuko katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. CRDB na TIB Development Bank zilipata hasara na hasara ilisababishwa na tengo kwa ajili ya mikopo chechefu, yaani provision for non-performing loans. Twiga Bancorp iliwekwa chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania. Lakini licha ya hali hiyo, benki nyingi zikiwemo CRDB yenyewe na TIB Development Bank zimebaki kuwa na mitaji na ukwasi wa kutosha kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ni vizuri kukumbuka kwamba jumla ya benki na taasisi za fedha nchini ziko 66 na zina matawi 783, na hivyo kwa benki tatu kupata msukosuko katika robo moja tu ya mwaka sio sababu ya kuzua taharuki. Mheshimiwa Naibu Spika, kupungua kwa kasi ya kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi katika miezi ya hivi karibuni sio kwa Tanzania peke yake. Tumeangalia nchi nyingine kama Kenya, nako tunaona ilipungua kutoka asilimia 19.7 kati ya Julai na Oktoba 2015 hadi asilimia 4.1 katika kipindi hicho mwaka 2016. Nchini Uganda mikopo kwa sekta binafsi nayo ilipungua kwa asilimia 25.2 mwezi Septemba 2015 hadi asilimia 1.1 mwezi Septemba 2016. Lakini pia mwenendo usioridhisha unajitokeza katika non-performing loans, mikopo chechefu katika nchi hizo za jirani na kusababisha baadhi ya mabenki kuwekwa chini ya uangalizi kama vile benki ya Crane Bank ya kule Uganda. Na hali hii tunaona ni mbaya zaidi katika nchi ambazo zinauza mafuta kama Nigeria na Ghana. Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa huduma za kifedha kwa wananchi wasiofikiwa na mabenki umeendelea kuongezeka kutokana na ubunifu na mipango ya utoaji huduma za malipo ya rejareja kupitia simu za kiganjani na huduma za uwakala wa mabenki.